Ungana na mzee Mwaipaya. Kwa muda mrefu mashabiki wa soka walimmisi na tukaona isiwe tabu, baada ya tajiri kuzungumza tukaona Mwaipaya sasa ni wakati wako wa kuzungumza. Je, unaungana na tajiri aidha unakwenda kinyume na tajiri? Mzee Mwaipaya, habari za asubuhi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza ni mzima wa afya. Mlikuwa mmeshinda kunipata kipindi hicho kwa sababu kidogo nilikuwa na afya yangu kidogo iliteteleka kidogo. Mpaka sasa narudi hapa, hata sauti yangu sinaona kidogo sio kama ile sauti ambayo umezoea ile pale.
Ya kusema madini.
Sio sauti ile ya kuporomosha mabomu ile, umeelewa? Kwa hiyo ndio leo sasa kidogo nimepata nafuu, kwa sababu ngoja na mimi nisogee katika kijio changu, kijio cha Mwembe Simba hapa.
Tajiri umemsikia jana?
Tajiri tumemsikia na huwa tulikuwa tunatarajia sana kumsikia. Tajiri huwa yani hana shida tajiri. Kwa watu wasiomfahamu tajiri Mohamed Dewji. Mohamed Dewji kaingia klabu ya Simba akiwa na umri wa miaka 18. Na alikuwa ni shabiki wa klabu ya Simba. Unajua ili uwe yani ili ufanye kazi yako kiufanisi zaidi lazima uwe shabiki wa kile kitu kile, ushabikie kile kitu kile. Sio umeelewa? Mohamed Dewji kwanza ni shabiki wa klabu ya Simba, ni shabiki. Na mashabiki ndio huwa wanakuwa wanaumia sana, wanakuwa na uchungu, wanakuwa na, yani kila kitu ambacho kinachomkuta yani kibaya shabiki, yani shabiki wa jambo la aina yote huwa ndio anapata maumivu. Kwa hiyo ndio Mohamed Dewji pale. Kwa hiyo kazungumza na kazungumza na hii haina kificho. Kwa sababu hata kwenye mikutano mikubwa pale ambayo mara nyingi zaidi wameitisha klabu ya Simba, hata mkutano walikuwa wanajadili masuala ya katiba pale, wamezungumzia kama Mohamed Dewji kuna pasent, yani kuna hela nyingi sana anatoa sana, zingine ziko nje ya makubaliano. Kwa hiyo hata waandishi wa habari atakiwa muwe hadhiri katika kwenye mikutano hata ya klabu ya Simba kujua kwamba hawa baadhi ya viongozi wanazungumzia kwa ukweli kwamba Mohamed Dewji kuna mambo mengine anayafanya nje ya mkataba.
Tena ni bilioni 20.
Ila hamjui hilo. Kwanza hilo hamjui kwanza nyinyi waandishi wa habari au huwa mnajitoa ufahamu. Kwa sababu waandishi wa habari atakiwa yani itakiwa hata sisi msie kutoji size, itakiwa nyinyi mweze kuzungumza huko pembeni kwamba tajiri tunajua hatuna shaka na tajiri huwa anatoa hela kwenye klabu ya Simba, kila kitu kila kitu. Hawa watu ambao wanazungumza kama tajiri hatoi, hawa ndio natakiwa mwanze kuwahoji maswali magumu. Umeelewa mpaka hapo? Azeni kuwahoji maswali magumu nani watu wanasema Mohamed Dewji nani hatoi hela. Mohamed Dewji anatoa hela na sisi tunajua kama anatoa hela. Umeelewa? Na ili tu yani tupate kabisa yani ladha kabisa ya utoaji wa hela Mohamed Dewji, itakiwa angekuwa yani hichi kipengele cha mchakato hichi kingekamilika, ndio tungeona kabisa kwamba klabu ya Simba inaenda kuwa yani klabu kubwa sana barani Afrika.
Mwaipaya, sasa shida iko wapi?
Shida anakuja kwamba kwa upande wa viongozi ambaye wanachama, na kuna baadhi ya wanachama, yani hii nazungumzia wanachama, viongozi na yani wanachama wote wa klabu ya Simba. Mimi ni shabiki. Mimi ni shabiki wa klabu ya Simba. Na huwa narudia kila siku kuzungumzia kama mimi ni shabiki wa klabu ya Simba, sababu napenda kuwa na shabiki wa klabu ya Simba kwa sababu sitaki kubezi katika masuala ya viongozi. Kwa sababu ukishakuwa mwanachama lazima utakuwa umejimegea baadhi ya viongozi wako ndio ukawa unadili nao. Hata kama ukiwa na maovu wewe utawalinda, umeelewa mpaka hapo? Lakini ukiwa shabiki utatema cheche moja kwa moja, sababu unaoumia ni shabiki.
Moja kwa moja, nani anayemwangusha Mohamed Dewji ikiwa anatoa pesa?
Kamati ya utendaji ya klabu ya Simba. Kamati ya utendaji ya klabu ya Simba. Na hili nalizungumza yani kwa uwazi, kwa uwazi kwamba vipi? Kwa nini wanamdondosha Mohamed Dewji? Au kwa nini wanaidondosha klabu ya Simba? Yani toka yani nakuuliza wewe mwandishi wa habari ili twende katika yani twende kwenye uhalisia zaidi. Tumeambiwa kwamba kipindi kile uliitishwa mkutano wa wanachama kwenda kubadilisha yani kuboresha katiba ya klabu ya Simba ambayo serikali iliwarudishia klabu ya Simba kwenye ule mchakato ule. Unakumbuka ule? Au hujaenda? Unakumbuka ulienda? Wanachama walirekebisha vipengele vitano ambavyo serikali ilikuwa inavitaka. Baada ya kumalizika, mwenyekiti wa ule mchakato wa katiba nani huyu wakili anaita nani Hussein Kita huyu alitoka hadharani akazungumzia kwamba bana wamerekebisha vile vipengele ambavyo serikali wanavyohitaji. Lakini kipengele ambacho kitakia kirekebisho kile ambacho wanachama likigomea cha kusema kama wanachama watano ndio waende kwenye mkutano, wakasema hichi kitabakia hivi hivi, kwa hiyo hichi kimepita. Akazungumzia kabisa kwamba hatua inayofuata hapa yani hii hapa katiba ambayo tumeirekebisha sasa inakwenda BMT. BMT waligonga muhuri. Kugonga muhuri imekwenda nani kwa msajili. Kwa msajili kufuatilia tena nani pesa nyingi ambazo walikuwa wanazungumza viongozi, wakasema kwa msajili nao imetoka.
Yani tayari iko clear. Lita imekwenda Lita. Lita nako kwenda kuna waandishi wa habari walishaenda kumoja na kuna mama mmoja yani wa Lita pale. Akazungumzia akazungumza sema hivi, kawaulizeni viongozi wa klabu ya Simba wenyewe kwa sababu huku tayari tumeshatoka. Wakauliza nyuma mwiko hao na wenyewe wameita maombi, sio waandishi wa habari wenyewe mnapenda kudodosa. Wakaambia hata maombi hayapo kule. Umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo klabu ya Simba pekee yake ndio ilikuwa imeshapeka maombi mpaka Lita. Lita imetoka. Sasa swali linakuja. Hivi yani kuitisha tu mkutano kuwajenga wanachama waende katika masuala ya hisa, umeelewa? Inachukua miaka mingapi jamani? Kila kitu kimeshatoka. Na ndio maana mimi nakuja hapa yani kuwauliza maswali magumu viongozi. Watu waelezee huo mchakato umekwamia wapi? Wizara gani ambayo inaizuia klabu ya Simba isiende kwenye nani? Kwenye mabadiliko ya katiba, umeelewa? Ni nani yuko nyuma ya pazia ambaye anazuia nani? Ya klabu ya Simba isiende kwenye nani? Isiende kwenye mchakato. Watuletee ni nani mtu anayezuia, ili sisi tudili naye. Sisi tuna uwezo wa kuongea na mwenye nchi yake. Mama Samia Suluhu Hassan akatuelewa. Tumeshazungumza mambo mengi zaidi na tumeeleweka kwa Mama Samia.
Hichi ndio kinachoiangusha Simba.
Ndio kinachoiangusha Simba, kwa sababu kuna watu ambao sio waaminifu wako pale, sio waaminifu, wanataka kukwamisha hizi juhudi za Mohamed Dewji. Tunauliza kama Mohamed Dewji kama sio raia wa Tanzania basi watuambie hafai kupewa timu. Kama Mohamed Dewji anajitolea kila siku, yani hakuna siri kutoka, yani timu ya klabu ya Simba ilikuwa kwenye renki za CAF ilikuwa ya 85 mpaka nafasi ya 5. Huyu si ana haki ya kupewa timu. Sasa wachague moja tu, yani viongozi wa klabu ya Simba wamewanyima furaha mashabiki wa klabu ya Simba. Wamewanyima furaha mashabiki wa klabu ya Simba. Wachague jambo moja tu kwamba masuala ya usajili, masuala ya kuimiliki timu, masuala ya kila kitu ambayo yani uendeshaji wa timu, kuanzia milo, kuanzia usafiri, kuanzia usajili, kuanzia kila kitu, waache sehemu ya uwekezaji, aweke watu wake anaowataka yeye, wasitoke katika kamati ya utendaji, kwa sababu kamati ya utendaji kuna watu ambao sio sahihi. Yani sio sahihi, sio kwanza, sio mashabiki wa klabu ya Simba. Hawana uchungu na klabu ya Simba. Hawana uwezo hata kumlisha hata mchezaji hata mmoja, yani mlo tu mmoja, yani wa siku moja. Hawana uwezo.
Inapaswa kufanyika nini sasa kwenye bodi kwa ujumla?
Yani kwenye bodi, yani ili hapa yani klabu ya Simba ipate furaha. Ipate furaha kwa sababu nini, umeelewa? Mwekezaji hajaficha hisia zake za kuzungumzia klabu ya Simba anataka kuipeleka wapi. Isipokuwa wanachama klabu ya Simba, viongozi wa klabu ya Simba, mashabiki, sisi tuko na mwekezaji kwa sababu tunataka klabu ya Simba iwe katika hatua, yani level ya juu, umeelewa? Kama klabu ya Simba inatajwa huko Marekani huko na wachezaji nguli wa National El Ahly kule ndani ya Marekani kule wanatajwa. Mtu anauliza swali jingine lakini anasema vipi mchezaji wa National El Ahly? Anasema katika Afrika kuna timu mbili zinawasumbua. Mmoja wapo ni Mamelodi Sundowns na nyingine ni klabu ya Simba Sports Club, umeelewa? Sasa klabu ya Simba inatajwa Marekani kule kwenye vilabu nani, vilabu vya dunia. Kwa nini watu yani hatuchukui kama hii, yani kama kuwa ni changamoto ya kufikia kule? Mohamed Dewji kashaika nia yake kabisa kwamba yeye lengo lake kwamba acheze kwenye vilabu nani vya dunia. Na mashabiki sisi tupo mbele yake kama nani? Yani tupo pamoja naye, yani kimawazo, na kihisia. Lakini tunaodondosha na wanachama na viongozi wa klabu ya Simba ambayo bado wako nyuma katika malengo. Na mojawapo nakwambia kwamba mimi nimeshasikia press za mtu mmoja anajiita mjumbe wa katiba, katika kamati ya katiba. Kuna vitu natakiwa waandishi wa habari mjifunze kumuuliza. Wewe Chapesa ni kweli huna elimu kumuuliza swali kama lile pale? Unampelekea tu.
Kuhusu maswali.
Subiri kwanza, kama uruhusu maswali ondoka, hatufanyi press. Umeelewa mpaka hapo? Na mimi kama hutaki mimi nikuulize maswali, hautakuja kunioje mimi Mwaipaya OJ, umeelewa? Media yako haitapata nafasi. Mimi nataka nikuhoji maswali, unioji maswali na mimi nikuhoji maswali, tupate jibu la pamoja. Mmeshindwa kumhoji kwamba umesema uko katika, yani ulikuwa katika mkutano wa nani wale hawa bodi ya washauri, yani hawa washauri wa klabu ya Simba, ulikuwepo ndani kule. Ukasema kwamba nani Azim Dewji kuna vitu alizungumza, aliwataki uongozi wa klabu ya Simba, umeelewa? Umezungumza pale. Yale mambo si yalikuwa yako siri pale. Mnapofanya kikao hapa tuko hadharani, hamna siri. Umeelewa? Lakini sisi kama tukikuita sehemu kama confidential, na maana ni siri. Yale mambo kama yale, wewe unajiita mjumbe wa kamati ya katiba, umeelewa?
Kwa nini unaitisha presi, unatoa yaliyo ndani kwenye klabu ya Simba, alafu unasema nani wewe kiongozi? Hufai kuwa kiongozi wewe. Kiongozi makini ni yule ambaye ikisha kuwa kuna mkutano wa ndani, wanajadili mapungufu yao ya ndani, watanyoshana vidole kule kule ndani, ikiwezekana mmoja kama kujiuzula atajiuzula kwa ndani kule kule. Umesikia? Wewe unatoka nje tena unazungumzia haya masuala ya nani haya ya kwamba bana kuna kule ndani kuna mjumbe mmoja alifanya kitu fulani, alafu cha ajabu tumeenda mara ya pili hajatokea. Hilo ni kosa. Yaani kwanza singine msimpelekee mike kuwahoji watu wapumbavu kama wale. Wale ni watu wa ovyo. Na wale ndio wanairudisha klabu ya Simba nyuma, umeelewa? Umeelewa mpaka hapo? Nikija mpaka mimi nimesikia press nyingi za watu. Nimekuja kuangalia nani press kama ya Shabani Mpira Pesa, umeelewa? Alizungumza ni kwa kirefu zaidi kwamba kwanza ajue kabisa tawi la Mpira Pesa ndio tawi ambalo limefikisha klabu ya Simba katika magumu mengi zaidi, umeelewa? Tawi la Mpira Pesa. Na tawi la Mpira Pesa lilikuwa linatumia na baadhi ya viongozi wengi tu. Mimi nimekaa Magomeni mtaa Dosi, nimekaa Magomeni mtaa Mikumi na wafahamu fika wale. Wale kwanza ni watu walikuwa yani wafua nani hizi za daladala hizo, umeelewa? Wanafua hizi ni sare za daladala pale. Ndio asili yao pale Mpira Pesa pale. Nazungumzia kuhusiana na masuala alikuwa anazungumza pale kwamba wale ndio waliodiriki kutaka kumuondoa nani Hassan Dalali, mpelekeni Mike Hassan Dalali waambieni. Umeelewa? Kuna mwaka mmoja ameenda kumfanyia vurugu Hassan Dalali, Mpira Pesa au ni Mpira Pesa, unazungumza Mpira Pesa. Wasema na uchungu na klabu ya Simba. Wameenda kumfanyia Hassan Dalali, kipindi kile Hassan Dalali kashaingia mkataba na TBL. Sio umeelewa? Na kipindi kile mashirika ya umma hawawezi kufanya kazi na kamati ya muda. Lazima afanye na kamati na uongozi. Umeelewa mpaka hapo? Umeelewa mpaka hapo? Wale Mpira Pesa wale wameleta nani mambo ya vurugu. Wameenda kumfanyia vurugu Hassan Dalali. Mimi kipindi kile nakaa Magomeni. Mimi nikazifuma hizo habari hizo, nikaita tawi la chui. Watu wanalizarau tawi la chui, lakini tawi la chui ndio ni tawi ambalo limesimamia sana klabu ya Simba. Sio umeelewa mpaka hapo? Hassan Dalali aliitwa tawi la chui pale. Marehemu Mzee Mawamba pale, umeelewa? Tukaja kumrudisha, akaitisha mkutano, kina Kaduguda akarudi. Kwa hiyo watu kuna wengine wasio wanazungumza tu vitu. Sisi tunafahamu in and out.
Mwaipaya, ningeomba kwa ridhaa yako uweze kupeleka neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba ambao wanakufuatilia hivi sasa juu ya kilichozungumzwa hapo jana. Una lipi la kuambia kwa kumalizia?
Mashabiki wa klabu ya Simba kuanzia na huu ni ujumbe kwa wanachama kwamba tukitaka tupate furaha lazima wanachama wapiganie haki yao ya kuwa katika mambo ya masuala ya hisa, kwa sababu hauwezi yani faida ya hisa, yani faida ya kuwa mwanahisa kuna faida kubwa zaidi, kwa sababu klabu ya Simba inafanya biashara vile vile. Klabu ya Simba inaweza kumsajili mchezaji wa bilioni 2 kauza bilioni 16. And then baadaye hata mwenyewe mwanachama kwenye akaunti yako ikasoma hela, umeelewa? Kwa hiyo tulaza tuwaambia viongozi, umeelewa? Na kama wana shida kutupeleka katika uwekezaji, tuwaambie waache wamkabidhi kijiti mtu mwingine ambaye atatufikisha katika nchi ya ahadi, kwa sababu sisi mashabiki wa klabu ya Simba tuna hamu ya kuwa wanachama klabu ya Simba, umeelewa? Lakini kadi, na mimi ninavyojua kabisa kadi ya klabu ya Simba kuja kuipata mpaka kwa kipindi hichi kuanzia 500,000 mpaka 700,000.
Mzee Mwaipaya, sisi tunashukuru kwa muda wako na wasaa.
Asante, asante, asante.